Billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii tunasema ilaji eshalali min aljinni, tiba ya kuponyesha mtu aliyepatwa na stroke ya kijini. Namna gani tunaweza tukamponyesha? Lakini kad ya'mad ash-shaytanu al-khabitha washarasatihi ila shalli al-marid imma shalali kuliye au juzuiya au shalli nisfiya nisfu al-marid faqat. Wanawazuoni wanaeleza katika hali ya namna hii kwamba inawezekana kabisa kabisa shetani akamuingia binadamu, akamfata binadamu, akammendea mendea binadamu kwa uroho wake, lisharasatihi, kwa uroho wake wa kutaka kufanya madhila na mabaya kwa wanadamu. Inawezekana kitendo hicho kikapelekea shalli elmarid, huyu mtu leo hii ndiye mgonjwa akawa amepatwa stroke kwa sababu ya shetani au kwa sababu ya majini. Imma shalalan kuliya, ima mtu huyu akapatwa na stroke ya kijini ya mwili mzima, yani mwili mzima wote kwa ufanyikazi, yani yeye hata kula mpaka alishwe, manake mikono ndo haifanyi kazi yote, miguu haifanyi kazi yote, aanze kutembea kwenye kile kibeskeli kwa sababu ya kupooza kwa mambo ya kijini. Au shetani huyu akamsababishia mtu kupooza, kupata stroke juzuia, wanasema ya upande mmoja. Manake kama katikati ya mwili wa mwanadamu ikawa kipande hiki cha kushoto chote kimepooza, lakini kipande cha huku cha kulia kikawa kiko kizima, katika hali za namna hiyo. Subhanallah. Au shali juzuia, yani eneo moja tu, kwa maana shali juzuia kwa maana ya kiungo, akawa amepooza mkono tu lakini kwingine kote kuzima, au amepooza mguu tu lakini kwingine kote kuzima. Lakini pia au shali nisfia, au akapata kupoza upande mmoja, sasa ndio ule upande kama upande wa kushoto wote kwa ujumla wake ukawa umepooza. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, Mwenyezi Mungu atufanyie kheri. Kisha akasema mwanazuoni wa ghaliban fa inna alladhi yaf'al dhalika huwa aljinnu almaqabir wa jinnu al-i'tida'i. Anasema na mara nyingi sana mashetani wa namna hii wanaofanya kupoozesha watu miili yao mara nyingi sana ni mashetani wa makaburini. Jinnul maqabir, jini wa makaburini, au jinnul i'tida'i, au jini anayeleta jeuri kwa mwanadamu. Maana yake jini anayeleta jeuri ni jini ambaye aliyetumwa. Maana mara nyingi sana majini waliotumwa ndio majeuri kweli kweli. Hata wakati wa mapambano wa kuendelea kumtoa utasikia mimi siendi, sitoki, nikienda huko nitauliwa, ni wataniua, wamenituma mimi nimfanyie, yani hivyo, yani vurugu mtindo mmoja. Sasa wana mashetani walioleta shida katika miili ya watu kuleta maradhi ya stroke ni majini, jini kaburi au majini wa kutumwa. Na ndipo na sisi nyumba ya tiba na dua tukakuandalia mujarabu wa dawa yake, na tukaita jini makaburi au pia ikaitwa stroke ya kijini. Hii ni dawa nzuri ambayo utampa mgonjwa atatumia kwa kuweza kuondosha shida zake katika mwili wake. Anatumia kwa ajili ya kula katika uji, katika hali ya namna hiyo, lakini matumizi yake ni kukoga.
Lakini pia matumizi yake ni kujifusha ili kuweza kumuondosha huyo jini. Lakini sambamba wakati anatumia dawa hii ikiwa pamoja na wenzake kwa ujumla wa dozi yake kamili, kutakuwa na visomo. Kwa wale waliopo karibu tutaweza kuwafanyia visomo, na kwa wale walioko mbali basi tutawafanyia kisomo tukiwa huku huku, kisomo cha aghaibu. Kama jinsi unavyoona kwamba mtu akiwa amefia labda Marekani, huku mnaweza mkamsalia sala ya jeneza, inawezekana tu. Na ndivyo hata na dua inaweza ikafanyika wewe ukiwa huko Arabuni, ukiwa Amerika, ukiwa Asia, ukiwa hata hapa bara Afrika, tunaweza kukufanyia dua na bado ikasihi na ikakufika, na dawa tukakusafirishia na ikakufika. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasumbuliwa na stroke za namna hii za kijini, umetibia hospitalini we havitibiki, stroke haiondoki, basi elewa hiyo ni stroke ya kijini. Njoo utibike ndani ya nyumba ya tiba na dua kwa idhini yake Rahmani inshallah. Mimi nikwambie na nikuage kwa siku hii ya leo kwamba sisi tupo tayari kukusaidia. Dawa zetu ni nzuri, dawa zetu ni mujarabu, zitakutibia maradhi yako na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayekuponya. Lakini pia dua zetu ni dua nzito nzito, dua kali, dua zenye unyenyekevu mkubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, dua zenye ikhlasi mbele yake Allah tabaraka wa taala, dua zenye tumaini kubwa mbele yake Allah tabaraka wa taala, dua zenye kuwa na imani ya kwamba Mwenyezi Mungu atatujibia. Njoo tukuombee kwa idhini yake Rahmani. Minna dua wa min Allahi lijaba. Sisi tunaomba dua na kwake Mwenyezi Mungu ndiko kunakotoka majibu. Inshallah ni kuage kwa siku ya leo kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.